Mpanzu winga kushoto na yeye. Hapo utukufu hapa Clatous Chota Chama anagawa upendo na Jonathan Sowah anasimamaje? Experience ya Tunisia.
Mikoi, tuwatazame Esperance de Tunisia. Imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo ina historia kubwa sana haswa kwenye mashindano ya kimataifa. Pengine huu ni mchezo mgumu, alafu mnacheza nao home, mnacheza nao away na mnageuka nao home. Pengine Esperance de Tunisia unawatazamaje?
Ni timu ngumu. Moja katika timu ambazo zina historia kubwa katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Lazima uhitaji experience ya Tunisia. Tunakwenda kwa heshima kubwa. Tunawaheshimu. Moja katika timu ambazo zimepata mafanikio katika mashindano ya klabu bingwa, experience ya Tunisia. Tunachosema hatuwaogopi.
Wana wachezaji wazuri.
Ukijipanga vizuri, ukacheza vizuri, unapata matokeo sehemu yote. Bingwa wa Afrika mzima katika mashindano ya AFCON, Senegal amechukulia ubingwa wapi? Tena amecheza na mwenyeji.
Ona nyewe mnaamini kwamba mkijipanga vizuri Esperance mnaweza mkamfunga.
Mwanadamu mwenye akili timamu, cha kwanza katika maisha ishi kwa imani. Chukua hiyo kodi hiyo. Mwanadamu mwenye akili timamu kwanza ishi kwa nini? Kwa imani, kuamini kile ambacho unacho kiamini. Mimi naamini tunakwenda kupata matokeo dhidi ya Esperance ya Tunisia. Lakini najua mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa na upinzani mkubwa kwa sababu ukenda kwenye rekodi ya kundi, experience ya Tunisia bado hajaweka matumaini ya 100% kwamba anavuka. Maana yake anataka kutumia hii mechi kama daraja. Sasa sisi tunakwenda kukata lile daraja.
Na ukiangalia Simba nafasi bado anayo, namna ambavyo kundi lilivyo pale.
Yes. Yes. Hiyo tunakwenda kuchukua pointi 3 za mwisho. Simba anakwenda robo finali, Mpenja analalamika, msiye mkubali kaja, msiye mtaka kaja.
Macho yako wanaona kama mimi.
Sindano, tuko serious. Lakini kitu ambacho ninachokiona, kitu ambacho mimi ninachohisi, hatuwezi kupata mafanikio bila ya Simba kusimama katika slogan ya Simba nguvu moja. Mwenyezi Mungu anasema shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka.
Unamaanisha
Lazima tushikamane.
umoja.
Silaha ya kwanza kwenda kupata mafanikio, silaha ya kwanza wachezaji wetu hao kwenda kufanya vizuri ni sisi wana Simba kusimama katika slogan ya Simba nguvu moja.
Sawa, Mikoi tumezungumza vizuri hapo, lakini Young Africans na yeye pia ana mchezo dhidi ya National Al Ahly na wote mmesafiri pamoja na siku moja kuelekea Yanga anaelekea Misri, lakini pia Simba anaelekea Tunisia. Wote ni Watanzania. Mechi ya Yanga dhidi ya National Al Ahly, Yanga hii ambayo inatazamiwa wanasema imejipata. Wachezaji kama wakina Allan Okello, Djigui Diarra amerudi, tumemwona kwenye mazoezi Depu akaunga ule umoja akasema PDD. Ina maana kwamba Pacome, Dube, Depu. Hiyo umeisikia hiyo?
Ndio kwanza unaniambia Singano, kwa sababu mimi sichukui muda wangu kupoteza kufuatia habari za Dar es Salaam Young Africans. Na ukinitajia neno Yanga, huwa siku zote mimi naomba mabaya tu. Hey. Hawa wakishinda mimi wananitukana, wananisema hawa akina Kevo.
Wanakusema.
Yes. Juzi Kevo na mzee wa Mokoto wananipigia simu za kejeli, niko nyumbani. Mimi nakaaje mbele ya maiki na iombea dua Yanga?
Wanakuambiaje?
Sindano. Ninachokiomba ndicho ambacho Mungu atakachopokea, ndicho ambacho kinachotokea. Kuna mtu Misri anachezea Saratha.
Yanga hii mikoa inatazamiwa kwamba imejipata, wanacheza vizuri, hata ukiangalia chemistry.
Yanga hii ya kina Okello ulivyozungumza wewe inakwenda Misri wanachukua Thalatha.
Sababu
Thalatha shekhe. Kiarabu cho Misri Mwarabu bwana.
bana, pengine
Thalatha wahda thinina thalatha. Hey. Mbona una hema?
National hii ambayo
Hey, National Al Ahly ya Misri.
inaambiwa
Unapokwenda kutaja National Al Ahly ya Misri ndio unataja moja klabu bora ya kwanza kwa namba moja kwenye bara zima la Afrika. Hiyo Yanga anachukua thalatha hiyo.
inatazamiwa kwamba National hivi sasa
Wakirejea hapa pap Zanzibar anachukua thinina Yanga.
ila anatazamiwa kuna nafasi ya kufanya vizuri.
Wewe unamtizama kwa sababu ya mahaba yako juu ya timu yako Singano. Au bahati nzuri mashabiki wa Kawabe wanakujua.
Tuzungumzie football.
Ah, tuzungumzie hapo na uyanga wako Singano, bora pakimbia. Tubaki hapo. Hapo tubaki.
Tunachozungumza mpira, timu yako Singano inafungwa, kwani unakataa kwamba wewe Yanga?
Tubaki hapa kwenye mpira.
Dhambi. Tubaki hapa, Yanga anafungwa na Al Ahly.
Tuzungumzie performance ya Yanga.
Nasema hivi, kabla ya kuzungumzia performance ya Yanga tuangalie performance ya Al Ahly. Nani yuko juu? Yanga na Al Ahly.
National ipo juu lakini
Sasa ujuu yake Yanga anafungwa. Sema ndio.
Young Africans
Nasema hakuna Yanga, Yanga na National nani yuko juu?
National ipo juu.
Kwa hiyo tukubaliane Yanga anafanyaje? Anafungwa. Sema ndio.
Lakini Yanga anacheza
Singano hakuna kitimu. Nini unaocheza ngoma? Kila timu inacheza kitimu.
Yanga anaonekana kujituma.
Nasema hivi, wewe ukisema performance ya Yanga, Yanga na Al Ahly performance nani iko juu? Wewe ndio maana watazamaji wa Kawabe wanakutumia comment za ajabu Singano. Kubali kuna moja, kuna mbili. Namba zote muhimu, lakini kuna namba moja muhimu zaidi. 100 huwezi kuipata bila moja.
Nini unamaanisha?
2 huwezi kupata bila moja. 3 huwezi kupata bila moja. Hakuna namba muhimu kama moja. Maana yake kwamba unaposema moja na mbili, moja lazima uipe thamani. Wewe Singano, Al Ahly na Yanga, nani ana performance nzuri? Unasema wewe tunasema mtego, useme. Jamani Singano leo kapenda kikao, asemi.
National
Nisikilize Singano, twende taratibu. Tusitibuane. Na inawezekana leo ndio ikawa mara mwisho kufanya interview na wewe. Serious nipo hiyo. Serious kabisa. Tukaenda step by step. Wewe Singano una akili timamu, moja na mbili. Si namba? Kuna namba ina umuhimu haina umuhimu hapa. Unaweza ukapata 10 bila moja. Unaweza ukapata milioni bila moja. Swali mimi nauliza, experience na Yanga kwenye performance nani yuko vizuri?
of course.
Kama ngoja tumalize, hatujamaliza. Kwa hiyo kama National yuko vizuri, Yanga na National nani anafungwa?
Kwa sasa huwezi ukasema hivyo kwa sababu Young Africans tumeona mechi ya kule dhidi ya JS Kabylie.
She, hapa tunazungumzia Al Ahly na nani? Jamani Singano kate mabungo leo.
Young Africans ana uwezo wa kufanya chochote kitu.
Mashabiki wa Kawabe umeona Singano kate mabungo.
Umemkatia Yanga tamaa. Yanga of course ana performance nzuri uwanjani.
Na katika timu inarudi hapa watu wanalia. Ile nyimbo inalia, wamerudi wanalia huruma. Wanatia huruma. Washachukua thalatha. Yule alikamwa anaona aibu kama kuna mfuko unaweza kumtia kwenye kiroba ukamfunga, naomba watu ili mradi watu wasiwaone.
Sasa tumezungumza mengi sana ya kimichezo Mikoi Kisugu. Malizia neno moja kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, lakini pia neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea michezo yenu ya kimataifa.
Kwanza nimeangalia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona kuna group au kuna kundi cha mafluencer wa Tanzania wamesafiri kwenda Dodoma. Kikubwa ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kufika salama. Inshallah ni kundi ambalo limeandishwa kwa dhamira nzuri kuisupport national team na kutangaza upendo na amani kwenye nchi yetu, kuona namna ambavyo wanaleta wana football karibu, limekuwa jambo jema, limekuwa jambo zuri. Kikubwa ni kuwaombea ili kundi ili kuhakikisha kwamba malengo ya kundi yanakwenda kufanyaje kutimia. Lakini pili, nichukue nafasi hii sana Singano, niwaombe sana mashirika ya umma, niwaombe sana taasisi binafsi waangalie wale vijana wameamua kujitoa, kuona namna ambavyo wanasupport michezo, basi kwa namna moja au nyingine kuna haki ya msingi nao kwenda kuwafanyaje, kwa support ili kuhakikisha kwamba malengo yao yanatimia. Lakini pia umesema nizungumze na mashabiki wa Simba. Niwaambie mashabiki wa Simba, tunakabiliwa sana na mechi ngumu mbele yetu dhidi ya Esperance ya Tunisia. Mechi ni ngumu, upinzani ni mkubwa, mashindano ni makubwa. Hatuwezi tukafanya vizuri kwenye haya mashindano pasipokuwa na ushirikiano na umoja na upendo kati yetu. Niwaombe sana wana Simba, kama kweli tuna nia kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanya vizuri, basi lazima tusimame katika slogan ya Simba. Niwashukuru sana waandishi wa habari.